Okay, so tulikuwa tunazungumzia issue ya mental health na tumerudi tena Scolar. So Scolar, ulikuwa unazungumzia, umetupa story yako ulivyokuwa down, ni nini ambacho unafanya, the feeling ya kuwa down, na umesema hatua ya kwanza kwanza ni kukubali ile situation.
Kabisa.
Ulivuka ile nani hatua? Tufungie tu mlango mzangu. Endelea tu, kuna edits tunafanya.
Ah, okay.
Yeah. Ulivuka ile hatua?
Atapita tena hapa. Pita haraka, pita haraka Credo.
Pita haraka.
Yes, nilivuka naweza kusema kwa kiwango ambacho ni zaidi ya 100%. Yes, kwa sababu nilichukua miezi kama nilivyokuambia 8.
8.
Na huko huko nikadevelop vitu vingi ikiwemo kupenda kupika.
Yeah, nimekwambia mimi nimesema mwanzo kwenye mabadiliko huwa yanaanzia kwenye janga. Yaani inapokuja tatizo kubwa, ujue ndio mwanzo wa mabadiliko.
Yeah. Kwa hiyo sasa hivi nisikufiche, yani mimi zikipita siku 2 sijawasha jiko langu, sijapika. Nilijipa mpaka ile ratiba kwamba kila wiki lazima nijaribu kupika kitu kipya. Like every week I have to try a new recipe and new cook kwenye jiko langu. So hiyo ni matokeo ya vile vitu ambavyo nilikuwa napitia. Kwa hiyo badala ya kuanza kumwaza rafiki yangu fulani, mbona hajanitafuta? Badala ya kumwaza rafiki yangu, mbona mimi nimemfanyia hiki hajanifanyia? Badala ya kuanza kuwaza why people are judging me this way? Badala ya kuanza kuwaza mbona kwenye group wananisema hivi? Huo muda nakuwa sina. I go to YouTube, naangalia vitu, natamani kupika na nikajiunga mpaka hizi cooking classes, nikafollow yani karibu magrupu yote ama page zote, kurasa zote za mapishi Instagram mimi nimefollow. Yani hata kama ni pishi sijui la wapi, tajaribu. Sasa leo wacha nijaribu Chinese nini fried rice. Leo nataka nipike labda meatballs leo. So hivyo mi mpaka butter na napika, ambazo mtu atakwambia, "Hey, unapika kwani umekuwa Mhindi au umekuwa nini?" But au umekuwa Mwarabu, lakini vitu napika biriani.
Kwa hiyo in the process tumepata mke mwema.
Ah, mimi ni mke mwema. Mimi
Wife material ya mke mwema.
Mimi ni mke mwema siku zote.
In the process.
If there is someone out there, if there is someone
Hapana, kipindi kile cha kunani, cha kupanda na yeyote. Ah, I hope ilikupa matatizo sana kwenye upande wa mahusiano though.
Eh?
Ilikupa matatizo kwenye upande wa mahusiano during that time.
Makubwa sana. Sana.
Kwa hiyo ukitazama from kutoka hapa ulipo.
Kwa sababu mimi pia nilikuwa ni yule mtu ambaye yani nilikuwa yale mapenzi ya darasa la sita ama ya form 6A, because nataka all the time niongee na mwanaume wangu, ni text, unajua zile nimepiga simu hupokei, ulikuwa wapi, nitapiga mimi. Nitakwambia Grayson, nina experience moja, niliwahi mwanaume aliwahi kuniacha kwa sababu nilipiga simu, nilituma voice note, niliandika magazeti. Unajua kuandika magazeti? Kitu kingine pia
Nini? Kwa nini? Magazeti yalitokana na nini?
Kulikuwa kuna kitu kilitokea.
Kitu cha ovyo tu.
Yani ni ile tu kwamba alipanga kwamba I think tulikuwa tume class, tulikuwa tunaenda kwa dinner, something like that.
So ni kitu ambacho huwezi kureact sasa hivi.
This at all. Mimi hata mwanaume asiponipigia simu like, "Hey babe, good morning, good morning." Au kwanza sasa hivi I'm not even in a relationship. Yes, I had to take a break.
Ready to mingle?
Kwanza acha nikwambie sasa hivi.
Tuendelee.
Umenielewa? Hiyo ni changamoto nyingine. Na kupigia simu mimi yani nilikuwa sina. The other thing of mental health issues, unakuwa huna uvumilivu kwenye chochote. Mimi nilikuwa mtu ambaye, Grayson, nikitaka jambo langu lifanyike sasa hivi, I'll push it in any way na lifanyike.
Sasa hivi.
Si umenielewa? Eti nampigia boyfriend simu moja hajapokea, nitapiga ya pili, nitapiga ya tatu, nitatuma voice note, nikimaliza nitatuma na gazeti. Sasa wanaume hivyo vitu hawawezi na hawapendi. So nilikuwa napoteza, alafu mimi nilikuwa ni yule mtu
Lakini kumbe sio wewe bana, ilikuwa.
That wasn't me. Alafu pia nilikuwa sina stamina, yani nilikuwa siwezi kupotezea kitu, yani siwezi.
Ya, jamani, I hope somebody is relating to this.
Yani nilikuwa siwezi.
Tupo wengi, wapo wengi.
Grayson, umenifanyia kitu. Eti like, ah, mimi hey, kwanza sitalala. Umenielewa? Kumbe nilikuwa mimi ndo mimi hata kama ni mamangu amenifanyia kitu nitampigia, maana nimesikia umesema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nini unanisema? Kwa nini unafanya hivi? Umenielewa? Hata kama ni nani, lazima nitaenda, nitaongea, nitasema. Lakini kumbe baadaye, baada ya kukaa kwenye ile kuji self evaluate, the end of the day nikasema haina haja. Sio kila kitu cha kunyamazia, lakini sio kila kitu ni cha kuzungumzia au cha kujibu.
Definitely.
Kwa hiyo miezi yangu 8 ya kujievaluate, nimedevelop vitu vingi sana, ikiwemo swala la kupenda kupika, kupenda jiko. Mi kila siku jiko langu nabadilisha huku, nabadilisha kule, nitanunua sufuria, nitanunua sufuria, and I'm feeling happy.
Oh, yeah.
So moja kati ya vitu ambavyo if you're going through mental health issues, kama una changamoto ya afya ya akili umeigundua, tafuta kitu ambacho pia kitakuwa kinaula ule muda wako rather than kukaa na kuanza kufikiria fulani mbona hajanifanyia hivi.
Na hicho kitu kisiwe simu au kitu kifaa cha teknolojia.
Anything, no, inategemea.
Simu si ndio itakusamisha kwenye nani tena?
Kuna muda mimi naweza unaona hii simu yangu naweza nikaishika, nisiende Instagram, nisiende wapi, I go na tafuta readings, quotations, sijui nini hiyo pia ama kuna Yes, kuna page pia ambayo nimeifollow mimi ambayo nikifungua tu nikianza kusoma inaitwa The Quote, something like that.
Matumizi sahihi ya vifaa.
Nikianza kusoma inanipa quotations nyingi. Kwa kuna muda we feel lonely, like ukishaamua kuji isolate, ukiamua kuachana na maisha uko unaishi, ukiamua kuachana na watu, there is a time you feel lonely kabisa. What I do, mi napenda sana gospel. Nitaweka gospel, nikiona haziingii nachukua zangu simu yangu, naenda kwenye page, nasoma baadhi ya vitu, then baadaye narudi kwenye hali ya kawaida. Au kuna mtu labda unatamani labda maybe nimpigie Grayson, taongea na Grayson, tutacheka, tufanyaje. Mi mostly nampigia babangu, tutapigia sana story, tutapiga umbea pale kijijini na nini na nini. Nikimaliza hapo nakuwa nimetoa. Kwa hiyo nimetoka kule nilipokuwa, namshukuru Mungu sana and sasa hivi I'm happy. Kuna wakati mpaka nuru yangu ilipotea, I lost everything. Nikawa nasema, "Ah, bwana, mi bora tu nife." Yani nilifika wakati nikasema mimi sina thamani.
Hivi hiyo unajua nimewahi kuongea na Angel Mirikato hapa akaniambia na watu kadhaa ambao wamewahi kunifungukia behind the scene kwamba wamewahi kufikia hiyo level ya kutaka Wanaambia ni kwamba unapoteza hamu zote unazozijua wewe.
And niliona it's okay. Mimi Nilifika wakati nikasema nikiona mtu mi amejiua simshangai, way back. Yes, kabisa. Na nilikuwa naona ni haki yake.
Kabisa, unafikia hiyo level. Ni nini unapoteza, Scolar? Unajua kujichoma hapa au nikisema ujijeruhi hapa wewe mwenyewe ni ngumu sana. Wewe unafikiriaje kujiua ni inafikiriaje?
Na nikwambie, yani
Nini unasikia ndani yako?
Umekata tamaa, umechoka, like huna thamani tena. Huna, yani kila mimi nilikuwa kila ninachokishika yani it's, yani I have my dad, yes, but na nilikuwa hata siwafikirii.
Lakini una baba, una marafiki, Una baba mchungaji, Una baba mchungaji.
Mimi sina rafiki. I had people I know them. Afu, I think pia watu tunachanganyaga sana na ndio maana tunateswa na watu. Yani we should be sure your friend is your friend.
Sawa, lakini una watu, somebody you can call. Kwa nini nafikia hiyo level unajaribu
Grayson, kuna hatua inafika huwazi hao watu at all.
Kabisa.
Na pia ukiwa na mental health issues ama unakuwa mbinafsi. Yaani kila kinachokuja kwako. Yaani hata kama ni unaweza hata mbwa amepita pale, unaona amenifuata mimi. Kumbe maskini mbwa kabisa.
Pia tunacheka, but yeah, I really understand.
Yes, kumbe maskini mbwa anapita na njia zake, utaka apite wapi? Tunaona we nini toka, si unaanza kufukuza mapaka, unapiga kumbe yani amekukera tu because you are selfish. Kila kitu unachokiona wewe kinakuwa, yaani hata kiandikwa kitu kwenye grupu, yaani kuna namna utatafuta tu namna ya kujirelatisha na ile text. Kumbe maskini hata ule ujumbe haukuhusu, lakini kutokana na situation yako kule kichwani, hali yako ilivyo, kutokana na changamoto zako za afya ya akili, kila kitakachopita mbele, hata kama ni tangazo hata kama ni wameweka tu onyo fulani, jamani tunaomba swala la kuwahi, unaweza kuuliza hivi wiki hii jana niingia kazini saa ngapi? Itakuwa ni mimi. Itakuwa ni ile siku. Kwani mbona watu unaanza sasa, yani you understand?
Yeah.
Kwa kwenye kila, yani unatafuta kwenye kila kitu ujiweke. Unaelewa, yani hata kama ni kitu ambacho yani
Alafu vile negative vingi.
Yes. Ndo unajitafutia.
Unajiattach navyo.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ulifanikiwa kutoka na umejisikia maana yake kwenye huu utimamu wako wa sasa hivi umepata watu timamu wenzako
Like what do you mean?
ambao kureplace wale ambao uliwapoteza, sababu sisi binadamu lazima tuishi ndani.
Sioni haja, samahani, lakini sioni haja.
Unajikamilisha ndani yako that level.
Mimi sasa hivi nina watu wawili, wadada wawili ambao ninawahesabu ni kama marafiki. Lakini pia nimeweka mipaka.
Thank you. Kwa hiyo nilichoelewa ni kwamba umepata sense ya kujikamilisha wewe mwenyewe, uhitaji mtu mwingine ili ukamilike. Kwa hiyo watu wengine is just being around.
Yes, sio kwamba usiwategemee kwamba yani wao ndo wawe, yani wao ndo wanakukamilishia maisha yako. Ah ah. Sio kama unanielewa.
Yeah, nimesoma.
Kwa hiyo wanasema siku zote tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo kule nilikopita kote, marafiki sijui watu niliokuwa nao wote, nikaja ile kujitathmini, kujitafuta, nikaja kugundua si watu ambao nawahitaji kwenye maisha yangu. And I'm glad watu ambao ninao sasa hivi walikuja wao, si mimi niliwatafuta.
Wow. Scolar, la mwisho ambao uniambie kitu kimoja. Ukikutana na Scolar yule, sasa hivi Scolar ametoka, tumemwona story yake alivyokuja mpaka yuko BBC, amepita kote, ameenda chuo, hatujazungumzia tu safari yako ya chuo hatujazungumzia. Lakini ungekutana na Scolar yule Scolar akiwa sekondari form 2, form 1 ile, tuseme mpaka form 4 au tuseme tu primary mpaka pale, nini ungemshauri ungekutana na yule Scolar wa kipindi kile towards ndoto zake?
The good thing about Scolar miaka ile, I think ilikuwa na ile ndoto ambayo mimi nimeifikia sasa hivi, but naweza kuzungumza na wale ambao dunia ya sasa hivi imebadilika sana. Unachokiona sio halisia. Yeah. Siku hizi tumekuwa tuna ulimwengu wa mitandao zaidi tofauti na miaka ya kwetu sisi. And I think pia Scolar wa miaka ile natamani angekuwa anakutana na watu kama Scolar wa mimi sasa hivi. I think huenda angekuwa mbali zaidi.
Na ndio maana tumemkutanisha hapa.
Yes, kwa sababu
Tuna record?
Kwa sababu ulimwengu wa miaka ya kwetu sisi nyakati zile tulikuwa hatuoni watu kama hivi. Mitandao haikuwa iko all over. Tulikuwa hatupati watu wa kuongea na sisi sana. Mimi nimekulia kijijini Grayson, nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini, nimeishi na bibi. Mimi nilijitafuta mwenyewe. So kuna wakati pia I think inatakiwa ianze na wao wenyewe.
No.
Yeah, kwamba yani sijui hata niiweke vipi. Yani lazima akubali yeye mwenyewe kile kitu anachokitafuta, anachokitaka. Sijui kama nakujibu.
Yeah, napenda hiyo fact kwamba maana yake ni kwamba hii ni ndoto ambayo wewe ulikuwa unaiona tangu mwanzo. Kwa maana yake ukikutana na binti ambaye ni wa shule ya msingi mpaka sekondari, moja ya vitu ambavyo unajaribu kumwambia ni kwamba aendelee kuona hicho anachokiona.
Yes, Yani atafika bila wasiwasi.
Kiwe na nguvu.
Na mitandao is to I think sasa hivi mimi na mtoto wa kakangu niko naye pale yuko form 6. Mimi niko against simu sana kwa watoto.
Trust me, na zina sio wewe tu Scolar.
Hivi unajua hata I think pia wazazi wanatakiwa pia kusimama kwenye maadili zaidi. Si zamani tulikuwa tuna adabu sana. Hivi unajua anaweza akaamka asubuhi kwanza mimi ninaamka siku zote kabla yake.
Yaani mtoto wa form
Na hashtuki. Naamka naenda zangu nafanya hivi na hivi. Akiamka break ya kwanza atakusalimia, atachukua simu yake, atanyanyua miguu ataweka kwenye kochi. Honestly unamwangalia like
Na imagine kwa wewe ulikulia kijijini.
Mtoto wa form 6. So I think alafu vitu vingine mi nadhani tungekuwa tunaweka pia watoto mbali na mitandao sijui. Because kuna vitu vingi sana vibaya sasa hivi vinaenda kwenye mitandao. Vibaya mno, yani ambavyo havitaki kwenda kwenye mitandao. So wale watoto wakiona vile wanafikiri ndio.
Kwa kuna haja ya kunania ya kumonitor hii level ya watoto kujiengage kwenye mitandao. Sababu unajua kuna wengine wako primary wako kwenye Instagram.
Wako kwenye Mitandao. Alafu mimi nitawaambia watoto pia kitu kingine. It has to be more than who you are. The way, okay, it has to be more than the way you look. Yani you look. Kwa sababu siku hizi pia watoto wa kike they believe in having big nyash, sorry for saying that. Kwamba una shape fulani hivi una nini then umetoboa maisha.
Kwamba mwili ndio unakutafsiri.
Hicho ndo kitu ambacho pia ni kibaya tumeshakipeleka kwenye hiyo mitandao.
Kama nani kweli na mwanangu, nilikuwa kama trend unajua Scolar.
Yes. Kwamba ukishakuwa na kishepu fulani hivi una kasura kazuri na kanini, sasa wewe ni wakupiga picha zako utaposti, sijui waga wanapata nini, I don't know what are they doing, but kuna kesho na kesho kutwa. Kama una uhakika hayo ndio maisha yako mpaka unakufa, then well and good. Lakini kama unadhani kuna kitu kingine unatakiwa ukitafuta, siku hizi mitandao ina tu snitch vibaya mno.
Yeah.